Yes, habari, bila shaka uko poa. Na sasa leo nimekuja kuzungumzia yale mambo ambayo nimeyaona kwenye comment katika video ambayo nimetoka kuishoot siku chache nyuma. Natambua kila mmoja anajua ni kipindi ambacho tunaelekea katika masuala ya uchaguzi, yani kiufupi ni wakati ambao siasa imeiva, na iko sababu kubwa ya mimi kuweza kusimama hapa kuwajuza mambo mengi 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 ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukawa tulikuwa tunayatambua au hatuyatambui. Ni masuala mazima ya uongozi. Ni kipindi ambacho watu wengi wanatamani kuwa viongozi na ni kipindi ambacho sisi kama raia tunaenda kuwapigia kura viongozi wetu. Lakini imetokea kasumba moja kubwa, watu wamekuwa wakilalamika, tunamchagua kiongozi hafanyi yale mambo ambayo tulikuwa tunategemea, yale mambo ambayo alituahidi tunaona hayafanyi kwa wakati, hayatekelezi. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba sababu wakati mwingine inawezekana ziko kwa kiongozi mwenyewe au zipo kwa sisi wapiga kura. Umewahi kujiuliza kabla hujampigia kura kiongozi wako, umeangalia vigezo vipi vizuri mpaka kumpa kura yeye? Sasa leo nimekuja kuwapa majibu ya maswali yenu. Nitaanza kuzungumzia ni nini maana ya kiongozi. Yaani tunapozungumzia kiongozi, unaposikia neno kiongozi, kiongozi ni nani? Kiongozi ni yupi? Sasa kiongozi ni mtu yeyote yule ambaye ana uwezo wa kusimama mbele ya watu wengine na kuzungumza. Ni kiongozi ni mtu yeyote yule ambaye anaweza kuendesha kikundi cha watu. Kiongozi ni mtu yeyote yule ambaye anaweza akasimama kuwa mwakilishi wa watu wengine. Hiyo ndiyo lugha nyepesi au dhana ya kiongozi. Lakini tunaposema kiongozi tunazungumzia matabaka ya aina mbili. Yaani kiongozi tunaweza tukaigawanya katika namna mbili. Kuna kiongozi bora, lakini kuna bora kiongozi. Sasa hapo ndipo ambapo watu wengi huwa tunachemka kwenye masuala ya kupiga kura. Badala ya kumpigia kura kiongozi bora, tunapigia kura bora kiongozi kwa sababu zetu wenyewe binafsi. Sasa leo ninataka nikutofautishie kati ya kiongozi bora na bora kiongozi. Kiongozi bora ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia na kuendesha na kuweza kusikiliza na kuendana sawasawa na mawazo ya watu anaowaongoza. Yaani ni yule mtu ambaye anaendesha vitu sawasawa na yale matakwa ya watu anaowaongoza. Huyo ndiye kiongozi bora. Nataka nikuchukulie mfano. Katika familia tuna baba, tuna mama, na hao ndio mihimili mikubwa ya familia. Sasa kuna baba bora, lakini kuna bora baba. Tunapozungumzia baba bora ni yule baba ambaye ana uwezo wa kukaa na kuwasikiliza familia ni nini wanakihitaji. Labda anamuuliza mtoto ni nini kinahitajika. Labda mtoto anasema mimi sina nguo za shule, sina sare za shule. Anaenda ananunua sare za shule, anamletea mtoto. Labda mtoto anasema mimi nina changamoto ya ada, anaenda analipia ada, mtoto anaendelea na masomo, anamsikiliza mama pia, vipi mke wangu, changamoto ni nini? Mama anazungumza, basi baba anaweza kutekeleza ili kusudi mke wake pia aweze kubaki sawa sawa. Huyo ndio baba bora. Lakini bora baba, yaani tunaposema bora baba ni yule baba ambaye mara zote yeye ni baba na anatakiwa asimame katika familia kama kiongozi, lakini muda wote amekuwa ni mtu wa kukimbia majukumu. Yaani hataki hata kuwauliza familia ni nini ambacho pengine wanahitaji baba afanye kama kiongozi. Kwa hiyo unapoona baba au msimamizi wa familia anakimbia majukumu yake, basi huyo ni bora baba. Lakini yule baba ambaye anasikiliza familia, anaendesha familia vizuri, anaipeleka vile ambavyo inatakiwa, huyo ni kiongozi wa familia ambaye ni baba bora. Sasa leo nataka nikupatie sifa kadha wa kadha za kiongozi bora ili unapoelekea kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi uweze kufanya machaguo ambayo ni sahihi. Nataka nikuangazie sifa ambazo ni za kiongozi bora. Sifa ya kwanza, kiongozi bora ni mwadilifu. Kiongozi bora ana sifa ya kuwa mwadilifu. Tunapozungumzia uadilifu ni neno ambalo ni pana kidogo. Uadilifu, mtu mwadilifu ni yule anayejituma. Uadilifu ni kujituma. Uadilifu ni kupambana. Uadilifu ni kujibu.
Lakini uadilifu ni kutenda sawasawa na vile ambavyo watu wanahitaji. Kwa hiyo kiongozi bora ni mwadilifu. Kwa hiyo unapoenda kusikiliza hoja za viongozi, tunaamini ni watu ambao tumeishi nao. Cha kwanza kabisa kwenye mindset tujiulize, huyu mtu ni mwadilifu? Kwa namna unavyomuona, fanya screening wewe mwenyewe. Kwa namna unavyomuona, ni mtu mwenye uwezo wa kufanya, ni mtu mwenye uwezo wa kujituma, ni mtu ana uwezo wa kuahidi vitu akatekeleza. Basi kama ni kiongozi mwadilifu, mpe kura. Hakika hauwezi ukajutia katika jamii yako kuwa na kiongozi wa aina hiyo. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya kuweza kumtambua kwamba huyu ni kiongozi bora. Vinginevyo usidanganyike, mambo mengine yote yapo, lakini kikubwa, jamii nyingi huwa zinahitaji maendeleo. Sifa ya pili ya kiongozi bora, sifa ya pili ni mawasiliano. Kiongozi bora ni mtu mwenye mawasiliano mazuri baina yake yeye na jamii. Kwa hiyo unapoenda kumpa kura kiongozi, usimpatie kura mtu ambaye hana mawasiliano mazuri na jamii. Na tunapozungumzia mawasiliano mazuri na jamii, inamaanisha ni man of the people, yani ni mtu wa watu, anaongea na kila mtu. Yani kuna ile flow nzuri ya taarifa kutoka kwake kwenda kwa watu wengine, anasikiliza mawazo ya watu wengine, anaelekezeka, anazungumza na watu, anasikiliza ni nini kinaendelea, anatoa mawazo. Yani ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa anajikita katika kuzungumza na watu na yani haijalishi ni lika gani anazungumza nayo, haijalishi ni umri gani anazungumza nayo, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anawasiliana tu na kila mtu, wala hana shida na mtu yeyote. Sio binafsi, anazungumza kile anachokifikiria. Basi huyo ana sifa za kuwa kiongozi bora. Unapoenda kupiga kura, hakikisha unampatia kura kiongozi wa namna hiyo, kwa sababu hii inakutengenezea mazingira kama jamii. Unapopata changamoto yote, usiweze kuogopa hata kuzungumza naye. Haumuogopi, una uwezo wa kwenda ukamface, ukamwambia kuna 1 2 3 katika jamii. Kwa hiyo hiyo ndiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu ni kujiamini. Kiongozi bora ni mtu anayejiamini, licha ya kuwa na uwezo, licha ya kuwa na ubunifu, licha ya kuwa na akili nyingi, lakini ana uwezo wa kujiamini. Tunapozungumzia kujiamini ni kwamba ana uwezo kwanza wa kusimama katikati ya umati wa watu na kutoa hoja zenye msingi. Lakini tunapozungumzia kujiamini ni kwamba ni mwakilishi bora ambaye saa nyingine tukimtoa hapa tukamtuma akatuwakilishe hata bungeni, basi ana uwezo wa kusimama na kuweza kuzungumzia changamoto tunazozipitia sisi katika jamii yetu. Tunaposema kiongozi ni yule anayejiamini, tunategemea ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kuwa ngangari na kusimama kuweza kutetea maslahi ya jamii yetu. Lakini sio kiongozi tu kwamba ili mradi tu anapendeza, saa nyingine ili mradi tu tunamuonaona tu anazunguka zunguka, yani hatuelewi hata sisi kwa nini tunampigia kura. Lakini tunatakiwa tuangalie kiongozi lazima awe na sifa ya kinifu ya kujiamini. Ni lazima awe strong, awe na uwezo wa kusimama kutoa hoja, awe na uwezo wa kubishana katika vitu ambavyo havileti maendeleo, awe na uwezo, yani ni ngangari. Huyo ndiye kiongozi na ni kiongozi bora. Huyo ndiye anayefaa kuongoza jamii ya aina yoyote ile. Sifa nyingine ya kiongozi bora ni utetezi. Kiongozi ni mtetezi. Kiongozi ni mtetezi. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa akaja duniani kutupambania, kututetea. Ni kiongozi bora, alikuja kwa ajili yetu kutupambania, alivuja damu, alivuja jasho, lengo tu aweze kutuokoa, alikuja kututetea. Huyo ndiye kiongozi bora. Kwa hiyo tunaitamani mtu utakayempigia kura awamu hii, tunataka mabadiliko, mpigie kura mtu ambaye unamuona ana muonekano wa utetezi, ana uwezo wa kusimama kutupambania, ana uwezo wa kusimama kubishana kwa hoja ili tuweze kupata maendeleo, ana uwezo wa kupinga ukatili wa namna yoyote ile, lakini ni mtu ambaye ni mwaminifu zaidi. Basi huyo anastahili kuwa kiongozi wa jamii yoyote ile Tanzania. Hayo ni mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Ni lazima tuangalie mtetezi. Ni lazima tuangalie kiongozi ambaye ni imara, mwenye uwezo wa kututetea. Kwa hiyo hiyo ndiyo sifa nyingine au ndiyo namna nyingine ya kuweza kumtambua kiongozi bora. Lakini sifa nyingine ni uaminifu. Kiongozi bora tunampima kwa uaminifu.
Tunaelewa ili jamii iweze kuendelea ni lazima tupate watu waaminifu, kwa sababu viongozi mara nyingi ndio huwa wanatuwakilisha sisi wananchi, na mara nyingi bajeti nyingi sana hasa hasa za masuala ya kifedha kutekeleza miradi katika jamii zetu huwa zinapitia halmashauri, yani mara nyingi zinapitia kwa hawa hawa viongozi ambao tunawapigia kura. Kwa hiyo kiongozi akiamua kutokuwa mwaminifu, ile pesa au ile fedha iliyotengwa kwa ajili ya maendeleo ya jamii haiwezi ikaifikia jamii kwa wakati, au saa nyingine inaweza isifike kabisa, lakini ikaonekana kwamba ni kweli kuna tengo lilitengwa kwa ajili ya maendeleo ya jamii, ila hatuoni kama kuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kiongozi ambaye tuko naye kwa wakati huo sio mwaminifu. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo, huyo hana sifa za kuwa kiongozi. Ni lazima tutafute kiongozi ambaye ni mwaminifu, hasa katika ngazi nyeti mbalimbali za uongozi. Tupo tunaenda kipindi cha siasa, chaguo ni kwako. Sifa nyingine ni uwajibikaji, accountability. Yeah. Lazima tuchague viongozi ambao tunawaona katika mitazamo ya uwajibikaji. Sasa hivi tunataka mabadiliko, tunatamani kuona jamii zikiwa zinaendelea, tunatamani kuona vijana wakiwa wanainuka kiuchumi, tunatamani kuona misaada mingi ikitolewa kwa watu wasiojiweza, tunatamani kuona maendeleo ya kiafya, tunatamani kuona maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kiuchumi na vitu vingine vingi vingi vingi, lakini hatuwezi tukavipata kwa wakati kama tutakosa viongozi ambao ni wawajibikaji. We need to have the accountable leaders to get development. Ni lazima tuwe na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vitakavyosababisha tukose viongozi imara ni sisi wapiga kura kukosa macho ya kuweza kutambua kwamba huyu kiongozi tunaenda kumpigia kura ana tabia za uwajibikaji. Kwa hiyo tukifeli katika hiyo engo, basi tutegemee kabisa tutakuwa ni watu wa kulalamika kila wakati, kiongozi wetu hatimizi haya, hatimizi haya, na wakati sisi ndo tulikosea kumweka madarakani. Kigezo kingine cha kumtambua kiongozi bora ni utimizwaji. Tunaangalia utimizwaji au utimilifu. Tunaelewa siasa ni watu wanasema ni mchezo mchafu, sina uhakika, lakini katika siasa huwa tunaahidiwa vitu vingi sana, vitu vingi sana, vingine vinatimia, vingine havitimii. Sasa ili tuweze kumeasure kwamba huyu ana sifa za kuwa kiongozi, ni lazima tuangalie katika mazingira yake tu yeye mwenyewe ambayo anayaishi, au kwa namna ambavyo tumeishi naye sisi katika jamii yetu. Yani katika hii engo ya utimizwaji wa vitu, ni vitu gani amekuwa akivifanya na akivitimiza, na sisi kama jamii tumekuwa tukiona akifanya vitu na akivitimiza, hakati tamaa, hachoki. Kwa hiyo ni lazima tuangalie, kwa sababu ni ngumu kidogo, lakini hakuna namna, ni lazima tumfuatilie mtu, tumfanyie screening ya kutosha ili tuweze kujua huyu kiongozi tunaenda kumpigia kura ana uwezo wa kuyatimiza mambo anayotuahidi, ni kwa namna gani anaweza kuyatimiza, amekuja na mikakati gani. Na tunajiuliza sisi wenyewe, we have to reason ourselves kwamba hiyo mikakati aliyokuja nayo ni kweli inaweza kutuletea impact katika jamii yetu. Yes. Lakini ukifeli kabisa katika hiyo engo, ewe mpiga kura, utegemee kupata kiongozi ambaye sio makini katika jamii, utegemee kupata kiongozi ambaye hawezi kuleta maendeleo katika jamii. Tafuta kiongozi mwenye hoja za msingi. Tunahitaji viongozi ambao wanapenda maendeleo. Tunatamani kupata viongozi ambao wana uwezo wa kuvaa matatizo yetu sisi kama wanajamii. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumzia masuala ya uongozi, akasema kwamba kiongozi mzuri amezaliwa, lakini kuna viongozi waliozaliwa, ila kuna viongozi pia ambao wametengenezwa kuwa viongozi. Lakini yote kwa yote, siwezi nikalizungumzia sana hilo, ila tunatakiwa tuwe makini sana katika hiki kipindi. Kwa kumalizia, nipende kuwaalika wananchi wote wa Tanzania ambao hatujajiandikisha bado kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, tuweze kutokea kwa wakati, tujiandikishe. Iko sababu kubwa ya kuweza kujiandikisha, kwa sababu kujiandikisha kwako ndio ushindi wa kuweza kupata na kuinuka kidete, ili tuweze kupata viongozi ambao ni bora na imara zaidi. Kura yako ikikosekana moja tu inaweza ikatusababishia changamoto kubwa katika jamii zetu za Tanzania. Kwa hiyo tujitokeze kujiandikisha, tuwe na kadi za chama. Kama wewe ni mwana CCM, kuwa na kadi ya CCM, Chadema kuwa na kadi, yani hakikisha unakuwa mzalendo wa chama chako ili tuweze kusimamisha viongozi bora na imara. Asante.